Unarogwa hadi manzi uende tu uombe msamaha, I'm sorry. Inaanza tu kufura pole pole, kama inches bana zilikuwa kitu 2 inches, zinaingia 4 inches, unaona 5, unaanza kufurahia.
Hiyo inabidi umetafuta mwenyewe. Ai, 4 inches wapi?
Unaanza kutishika times ziko 15 na bado inaendelea.
Inamwagika kende mbao.
Umefika 25 manzi unaanza kupiga nduru.
Ah, wazazi waenda mapongi zao.
Ai! Ah! Sasa hivi imekuwa noma manzi, watu unauliza msee ati unajua riba ya forex?
Unaelewa.
Msee anakuambia confidently ati si forex ni sim tu.
Yaani ni si pongi umeinvest.
Lakini kugongewa naye ni uchungu though.
Lakini kwa pongi umeinvest, ukigongewa pongi umeinvest bro. Nika uko na wife bro. Umemta amegongea wife.
Sasa ugongewe wife man umeshakaa naye manzi umeinvest hadi ushamari, unaweza achana naye bado?
Na chana.
Ai bro, kwani huwezi understanding tena?
Na acha.
Wewe uanga fan wa ball.
Mimi ni fan wa ball mbaya buda. Mimi ni msee wa Man U damu.
Oh, wewe ni mtu wa Man U.
Mimi ni msee wa Man U dibla damu.
Mimi ni msee wa Kenya mbaya. Harambee oe.
Ah, hata timu nzima.
Ati wawili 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 eh.
Ah, licha kanina na manage timu nzima bro. Achana ati sije tu lembe lembe.
Kujaza mazaba.
Timu nzima lazima isikie BA. First team.
So hawa sio wajitume bana, wakijua pia kanini yako there to offer something great, something watery, something waba waba.
Lazima mkule pudesh fit. Splashy splashy.
Sasa hii weather ni mbaya man.
Labda ni Ulaya.
Sasa hii weather ni mbaya sana mazee.
Labda Ulaya.
Yeah. Welcome to UPUZy Corner Podcast episode 10 manzee. P P P.
Top shotter.
Top shota man.
Top shotter manze.
Hii episode manzee itakuwa by the last episode before tufanye some changes.
Yeah.
Msiwari na Emma manzee was kind of late. But all in all manzee, because of you guys, we here.
Kwa hapa manze.
One bad thing bana, last episode imefanya poor like your girlfriends bana in bed. Manzee, mwende muache episodes bana, mwache mchezo.
Muwatch manze na mshare manze, mshare.
We tuna invest, we are really investing. We are really investing, eh?
Unajua one thing na Wakenya manze na watambuanga kwa kusupport ma boys wenzao, majenzi kusupport majenzi wenzao, unaelewa? Yenye tukitoa hii podcast manze, wanafaa kuwa wameshare manze.
Wende wa watch bana, una share share hapo hivyo.
Wa watch na wa share manze. Share, share to your brother.
Manze, alafu hiyo story bana, juu ya kusupport bana, tusapotiane kwa mahustles, nini nini. Umesikia saa hizi story ya forex bana imetrend hapo hivyo mbaya sana to begin with.
Story ya forex imeblow online manze. Story ya forex imekuwa ni mbaya, yani mbaya kila pahali, unaelewa?
Sasa hivi imekuwa noma manze, watu unauliza msee ati unajua riba ya forex? Msee anakuambia confidently ati si forex ni sim tu.
Yani ni sim
Mpaka unashangaa, what the fuck?
unashindwa rada ni gani? Unajua nilikuwa nataka kujua hadi mimi ni rada hiyo forex ni gani?
Oh.
Ni sim tu ama ni kitu ina work, unaelewa?
Forex ni kitu ina work man.
Hebu ni explain ina work aje.
Imagine forex pia mimi kuna sometime back nimefanya forex. Ah, sio hii ya sim tu.
Imekuwa ni ganji.
Forex for real, forex. Mimi niko na 411 jo hiyo forex.
Hebu tupatie 411 manze.
Ni ile jo mazee niliona tu as in hii ni kitu inaweza kupea ganji. Next minute tena imechukua ganji imekupea. Ndio sasa niliamua kustop by the way. Si ati mimi nilisoma forex bro hadi nikafika kwa corners zake. Sio usiseme naongelea forex ya charts.
Kwa hiyo unajua hiyo
Sio hii forex ile imekam. Sio hii forex hadi ya sim tu man.
Sasa mtu akisema forex anamaanisha nini? Charts nini, ni sim tu ama ni juu kuna skit fulani Flaqo alitoa hivi manze, amechachisha manze, ikabidi watu wawili watatu wa forex wametokea bana.
Huku sikia live Sammy Boy alikuwa amejam juu ya story man. Man.
Na si ati alikuwa ametaja msee, si ati alikuwa ametaja msee, ati ametaja msee ati wewe nani, wewe unapigwa simu tu.
Sammy Boy alijam.
Hakuwa ametaja msee.
So who believe in oh,
Ilikuwa tu ametoa skit. But hao wakaona Cinderella
una feel alikuwa ame target msee.
hakuwa ametarget msee like
Unajua kuna time Sammy Boy alikuja akasema like huyu nani alikuwa tu na machungu since forex trader ndiye alimtoka alimgongea dem.
Alimtoka Kudesh.
So ndio alikuwa tu na machungu sasa akaamua toa hiyo skit.
But sidhani kama mimi na believe like ilikuwa tu ni one of his content, alikuwa anatoa tu, but iliblow, hakuwa na target msee manze.
Una believe though kuna forex skits? Si ati alikuwa na target msee.
Mbona sasa kama sema ati sijui, oh, mbona akuwe na machungu?
So una feel kina Kenyan Prince, Sammy Boy na the rest kukua bitter haiko tu haiko right kuwa bitter.
Like na feel kukua bitter, unajua kuna msee maybe ni forex trader ana hiyo bitterness, unaelewa? But sasa huyu ako na bitterness kumaanisha Ye nikawa anafanya hiyo shughuli ya simu tu, unaelewa? Kuna wasee ni ma forex traders sijasikia wamebonga tu wamesema nini, juu wanajua wao wako legit. But hao wanajiona like, hey, huyu jamaa ametuwai. Unaelewa? Na hata to top it up, hawana manguna. Ushaona Sami Boy na nguna ama ushaiona? At least
Mimi sina kwambia nilikuwa nafanya forex. So hiyo time unajua ukifanya forex lazima pia kuna point fulani lazima utafute inspirations kutoka kwa wase, vitu zao zina happen, unacheki. So hiyo ndio time mimi nilifollow Sammy Boy. So hapo time kuna after some time nilionanga alianza kupost mzunye msee, mzunye fulani. Sijui kama alikuwa anafinya hiyo mali, lakini mlami, alikuwa anapost mlami fulani.
Mlami. Yes, yeah.
Sasa sijui alikuwa anafinya hiyo mlami, lakini unajua money inaweza kupea unaweza connection ya everything, Eh.
Connection yoyote manzee do inakuwa.
So ni time nilikuja kukuwa heartbroken tena kidogo na shanga tena, amekuwa kwa scandal fulani ati aliuza, lakini watu ni wachokozi, watu ni wachokozi.
Watu wa Kenya ni wachokozi manzee.
Kuna mtu alipost
Lazima
kuna plug nini inaitwaje? Wanaitwaje? Hawa watu, kuna blogger fulani alikuwa amepost ati Kenyan gay porn star. Alafu hapo down ameweka picha ya Sammy Boy, nikashangaa like what the fuck.
alafu
So watu ni wachokozi tu naturally.
Sasa unajua
Hizo time ndio nilikuja kuona kuna dem and stuff, but kila mtu ako na story yake. Mimi you can't judge.
but hafai kuwa hurt na hiyo skit. Yeah. Hafai kuwa hurt.
Aelewe tu hiyo ni huyo jamaa pia anatafuta unga.
Ala tu yako anatafuta tu ngao manze, asisikie machungu sijui nini.
Huyo jamaa pia anatafuta tu unga, man. Ah.
Upe ni jamaa tu anatafuta ngao.
Kama yeye.
Vile anatafuta tu unga hivyo manze. Kako legit. Aje azidi tu kujipromote, asikuwe na mahasira mingi ati oh, nini si. Hakuna mtu ametajwa.
Uski jio story na nini alikuwa anasema ati oh, anataka kubuy gari ya ex wa Flaco. Watu walikuwa wamejam hiyo story. Kafuri akamblock. Unajua Kafuri FX huyu mnono mwana akona kakitambi hivi.
Na mngam huyo boys. Sasa mbona anamblock?
Unblock. Si unajua lazima respect pia kazi ya wasee.
Kwani anapiga hiyo shughuli?
Ah, ni kurespect. Okay, unajua as much as everything is happening, kuna wale naye unaweza pata naye wewe wanatumia hii jina.
Si unajua?
Lakini unajua hiyo industry by the way, nimekwambia nimekuwa. Kuna wasee, kuna mascammers hapo mbaya.
Si noma kama uko legit, kama uko legit, ufai kuona hiyo ni kitu mbaya. Unaelewa? Unafaa tu kuunderstand mtu ako shughuli tu zake. Maybe amemeet watu wengine na si wewe. Mbona sasa umblock?
Ah.
Hiyo bana emotional bana ni ya madem. Yeye ni dem.
Ah.
Yeye ni dem bana. Hiyo ni emotions bana.
Lakini sio maybe ilimtouch, unajua?
Mtu maana kuja na emotions hiyo ni dem buda. Madem wana work na emotions. Sisi tuna work na logistic manze.
Ah.
Men manze ndio kuhesabu mwanaume manze.
Mimi na niko na
Lazima ukauke, lazima ukauke. Hakuna kubahatisha ati Tafuta tu pake.
ni kutafuta tu unga. Jio story pia manze Kenyan manze tu we uanga fan wa ball.
Mimi ni fan wa ball mbaya buda. Mimi ni msee wa Man U damu.
Oh, wewe ni mtu wa Man U.
Mimi ni msee wa Man U dibla damu.
Mimi ni mzee wa Kenya mbaya. Harambee oye.
Ah, ati bado home, bado home.
Mimi ni mtu wa Kenya mbaya.
Si bado home mimi niko Kenya.
Mimi ni mtu wa Kenya mbaya.
Bado home niko tu Kenya bado.
By the way, kwa nini
We have
watu hawawezi tu kukubali tu boy tu aseme tu ati mimi si fan wa ball?
Ni ngumu manze.
Unapata manze, unajua stuff imenipea pressure, si ati hiyo kitu imenipea pressure hadi nikaanza manze kujaribu kufit in, nini inaitwaje?
Lazima ikupatie pressure. Lazima ikupatie
Kufuatilia story ya ball ndio ni fit in kwa maboys.
manze maboys wa 15 pale maboys wana 15 manze.
Hakuna story. Kila mtu aflow ana flow.
Ama basi kama watch futa, unafaa uko interested na Ruji.
Kama hiyo kitu sio yako, sio yako.
Ama na Bake.
Ndio nasema kila mtu tu anaweza kuwa na interest yake.
Ama na Bake. Juu sasa huwezi kuwa we sport bana huko bana. Huko place watu wako, majority wako.
Kweli.
Unajua ukikaa ghetto. Ghetto wasee ni wafuta. Ndio maana unaona wasee wanavaa majezi, manini, mama vest.
Lakini hujai feel kuna hii pressure.
Ndio wanatambua, ndio utaona msee amevaa vitu za boka, anatembea nazo hapa.
But hujai feel kuna hii pressure kwa ground ukiambia wasee ati jo mimi sio fan wa ball.
But maje
Watu wanaanza kushangaa tu, huyu ni boy yupi?
sasa kuna pressure, kuna pressure, kuna hiyo pressure manze.
Hiyo stuff imenifanya manze nika go down manze on the books, nikaanza kucram jina za mafootballer na jau jamaa amenibo.
Unashika tu timu,
Lakini nimemcram tu jina yake, sijui kanaitwa nani.
unashika tu timu jamo tu kama utakuwa Chelsea, unashika tu timu jamo na unaisupport tu. Sasa ati unaifuatilia.
For no reason tu, bora tu maboys wako wanaifuatilia.
Lazima kuwe rada, lazima ujue ma players wako hapo ndani, unasema Cole Palmer, ulichi kwanza, lazima uangalie ma highlights, unaelewa? Unafaa uko
Lakini kwa jezi mi pale naweza support story ya ball by then niko naoma kidogo. Sherehe sherehe.
During the weekday kuanga mbaya by the Yeah.
Sheria, sheria.
So nilikuwa kwambia nini?
Jezi, hiyo story ya jezi.
Story inaweza support ya ball ni hii story ya Mangeus kupeana majezi. Hapo ndio mtu nunulie majezi, man. Juu jezi za ball nazo zinakuanga dope. Hizo ndio unaweza kume package majezi different different. Kama hujui kuchagua majezi tisho huko juu.
So una prefer demu wako akukujie na jezi yoyote akuwai?
Asiniwahi.
I like na kuuliza nini swali?
Anaweza kuwa amepewa na mtu msee alileta.
Na si ni swali tu nimekuuliza tu like.
Si nataka na unajua kuna
Sasa ndo maana unafaa kuwa fan wa futa. Wewe sasa ndo una mpate jezi. Wewe una support team, una support. Unaelewa kitu kayo. But akileta jezi zingine si unajua tu ni msee mwingine anapiga pudesh.
Unajua Nimei date.
Anakukuja tena ni msee wa Man U. Na hata wewe usupport Man U, radi shit.
Siradi hizo shit. Mimi unajua nimei date dem ametoka kwa boy mwana alikuwa serious ball guy. Unafeel eh?
Kwa futa.
Mpaka sasa ka influence udem hadi udem uwatchingi maball.
Yeye alikuwa mcheza.
So unapata manzi udem ameanza kupost ma stories za game na shanga what the fuck. But ameanza kunipea stories za ball mpaka niko za ndio at least a friend.
Anafuatilia fuatilia. Spirit za ex zinamfuata.
Zinamfuata mbaya, zinampiga slaps mpaka na shanga what the fuck. Yeah. Unasikia tu mazee nani ndio huyu nani? Unashangaa huyu ni nani?
Unaona amepost player, wewe hata hujui ni player mgani.
Unasikia unajua usikiza hapa ilikuwa inanitouch, unasikia ameandika kijina footballer. Hata ngoja nipe example John Omondi, lakini sijui kama kuna player yote John Omondi.
Au anakupatia pressure.
Sasa nimeanza kuuliza, huyu ni nani?
Kuna Omondi Kenya, kuna Omondi Kenya.
Huyo ni nani? Omondi footballer hapa Harambee ama.
Kuna Omondi Kenya, footballer. Buda.
Ligi safi wa Kenya tosha.
Harambee.
So umekuja kuzua, umezua ati huyu ni nani manze? Siku hizi nikubeba na ndogo, nikubeba alafu nakuja kwambia huyu ni mchezaji, unashisha nguvu. Shit.
Na wewe hata huko riba.
Mimi nilidhani ni boy ameanza kunigongea, kumbe ni mchezaji fulani.
Wachezaji ni wabaya buda.
But mimi na feeling watu wanafaa. Alafu hiyo kitu pia inaanza kufanya mademu wanaanza kuona like what ukikuja umwambie mimi si I don't do ball, me I do UFC boka nini. Anaanza kuona like ai kwani huyu ako aje? Mimi nadhani all boys.
Ni interesting, but unajua mademu ku change their habit ama ku change the environment, wamekuja kwa new boyfriend inaonga ni ngumu.
Lakini finally lazima change tu.
Unaelewa? But finally kama ni dem anakutambua mwenye anakudai. Kama ni dem anakudai, utajua tu anaanza yeye like kitu unasema yeye ana follow tu, yani yeye anabambika nayo like yeye ni wako tu, unaelewa?
Hiyo story ya football kama unitambui ataacha, unaona?
Yeye
Ukimwambia jo tunaenda kuwatch game wapi, kaa chini.
unaelewa? But kuna ule mwingine anakuja na kichwa yake anasema sijui yeye huyo bana ni red flag buda. Huyo ni red flag, lenga. Piga pudesh uzidi buda.
Akikataa kuachana story ati yeye ni wa Man U, yeye ni wa Man U, unaanza kumbe status anaiba akirepost ni za ex wake wa Man U.
Na wewe bana ni msee wa bake buda. Ama wewe ni msee wa Ruji. Ni ex wake. Hey, buda wewe
Labda tu ni joint watch Ruji man.
umekula kiburi mbaya na ushibi.
Hiyo ni kula kibu bana jo.
Unakula kiburi na ushibi. Unaelewa?
So at some point pia na feel hii motivation inakuanga kitu ingine muhimu sana pia kwa staff, unaget? Unaona performance ya wase wa Kenya versus hizi iko great. Juu kuna wase wamekuja wametoa hizo matips na ni serious.
Wakenya wako matips
President amekuja amesema anatoa mamita hapo hivyo.
zimekuwa heavy man.
Unaona imefanya performance yao.
Imeimpact mbaya.
What if mimi nilikuwa na feel the same thing inafaa ku apply kwa like kwa kila team hizi hadi ma local ndio zinafanya hao ma youth manze wanajituma wakijua hii kitu inalipa.
Imeimpact mbaya. Every field inafaa kuapply hivi. Sau usikisa hata nani amekuja na ofa fulani juzi, Sonko. Sonko ameamua, alikuwa amesema anataka ku sponsor local talent.
Local team fulani.
Team fulani tu mwenye ni local but anataka kuisupport. Unajua hizo support ndo
Lakini unajua excuse yake ilikuwa gani? Eh? Ati ameangalia jo wa Kenya bana wanapenda football. Ati yeye matiko zimeuza. Unajua yeye ni investor. Unaweza yeye ni mtu anaangalia pale opportunities.
Unaelewa sasa hii kitu ina come hand in hand na government pia.
Government support hizo sports za chini.
Government ikitumia tax yetu vizuri kujenga ma stadiums, hiyo biashara iko eligible, unaelewa?
Inaweza pigika.
Talent zitakuwa zinatoka chini huku chini zinaenda juu, unaelewa? Juu kuna master wengi huku chini buda. Hawajaipata chance. Hatuna mafield, hakuna field unaweza enda kushowcase talent yako buda ukishatoka mashinani. Hakuna place unaweza ku nini talent yako. But saizi vile stadium moja imetupatia hivi experience ya hii nini tunacheza, hii AFCON. Hii AFCON. Unaelewa saa wasee wanajua wako aware manze kuna dishi hapa. Kuna dishi. Hadi ma politician wameelewa kuna dishi hapa hivi.
Kuna do.
Kuna do, ni vile wang'am. Sasa hiyo wanang'am.
Manze.
Mi na feel hata kitu inafanya hadi ma performance wa nje. Mi nasikia, okay, sijakuwa deep into ball, but unajua kuna zile since most of my friends husikizanga ball. Unasikianga manzi wachezaji ulipwanga per week do zingine crazy crazy.
Hiyo ni reward ya ku maintain.
So what if hizo dondi zinafanya wako that best?
Sasa nakwambia, unaona hii reward.
Wakenya wetu Hii story kidogo prezo.
Reward ikikuwa heavy, reward ikikuwa heavy, bro, uta sacrifice.
Utafanya juu chini come home.
Uta sacrifice bro, uta sacrifice hii kitu upate.
So ndio unaweza dhani hata pia performance wetu hao watu wachezaji wetu inafanya wana perform hiyo design, si ndio?
Inapandisha self esteem yao juu. Like wako determined, wako like wanataka hii Hii step wanataka kupata.
Kupata hiyo stuff.
Sasa ni kitu ati wanachocho vile kitambo.
Mimi niko mchezo,
Unajua kitambo ulikuwa unaweza chezea Kenya mzee, na kuna tunapewa.
Sasa hizi politician unaambia wasee na unatoa tukiona.
Msee kama Dennis Oliech.
Ama turudi kwa kiwanja.
Ona msee anafaa kukua kama bana, anafaa kukua bana ligi ingine heavy buda.
Analipwa heavily.
Unaelewa? But sasa hiyo time Kenya iko inakanja na do.
Lakini kuna game next hapa hivi inafaa kama ya Kenya na
Hizi Si ni kesho.
kesho, si ndio? Manze, unajua kuna wachezaji pia wakumbuke pia Kanini alisema atapeana raundi ngapi ngapi?
Kanini alisema lembe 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 lembe.
Raundi ngapi ngapi? Ngapi ngapi? Hapo unajua kuna mchezaji pia anaenda manze hiyo, mimi niko hapo je hizo raundi jo, niko hapo je hizo raundi jo.
Juu obvious obvious ata DM rada.
Unajua kuna yule mwana KDM atapewa. Unadhani anaweza Kanini anaweza kunyima?
Azikataa umuondea game.
Ni ile tu wengi wataogopa ku DM, lakini uki DM utapewa. Wewe imagine atakuwa anawaambia mkuja wawili wawili, mkuja wawili wawili bana.
Utapewa kitu. Wale pale na manager wa 10 buda.
Ati wawili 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 wawili.
Hata timu nzima, timu nzima. Alishaka nini na manage timu nzima bro. Achana ati sije tu lembe lembe. Timu nzima lazima isikie BA.
Kuja saba saba.
First team.
So hawa sio wajitume bana, wakijua pia Kanini yako there to offer something great.
Lazima mkule pude
Something watery, something waba waba.
splashy splashy.
Splashy splashy man.
Hakuna sijui ati nini nini.
County water.
Kuongelea hiyo splashy splashy kanini. Ulisikia hii riba ya Uber driver? Ma Uber driver.
Kwa wale wajibu wapeleke, kwa wale wajibu wapeleke leo for nani hiyo story ilikuwa.
Unajua ni mmoja huu ni unajua huu ni Uber driver mmoja nilimuona manze. Uber driver manze alitoa pudeshi ya msee bukla kwa imetei mbaya. Imetei mbaya.
Dem ndio unapata alioda ama ile umeoda Uber za mwisho mwisho.
Unaelewa? Dema umeoda Uber manze, umetoka bukla zako zime nice zimeririma, unasema acha kipeleke mtaa juu. Hiyo ni the safest mean unaweza fika nayo manze makeja.
Mta
Hata kama amekufikisha bora umefika safe.
Uko safe man.
Juu msee wa nduthi maybe huwezi trust, but msee wa Uber magizani, but msee wa Uber ni kitu umepata online, maybe hata unaweza anza trace, unaelewa?
Wanduthi wanga wa deadly, wanduthi wanga wa deadly jo. Quick fast, unaweza.
Sasa amebeba ungu na nguna alikuwa peng, mzunye buda peng ayela.
Mzunye, mzunye. Mtoto ayela.
Jonte ameona bana yela peng safi.
Ameona memeza, alafu unajua kalikuwa kamedunga nini nyingine short, so thighs ziko nje.
Thighs ziko tu nje manze.
Anataka life yake iko saved jo.
Iko saved. Sasa usikii huyu jamaa alibafua hii pudesh. Alibafua hii pudesh, kumbe kuna msee alikuwa na record. Kuna msee alikuwa na record.
So unajua what's funny? Alikuwa na bafu kitu kwa stairs man.
Si ndio?
Kwa stairs. Yaani ni kama udema ali request apelekwe kejani, si ndio?
Apele akazima kwa njia.
Alikuwa ile akazima kwa njia in the process.
Sasa alizima alijua amefika mtaa, amezima saa.
Juu definitely kama ingekuwa angezima kwa gari on the njiani, angemfinyia njiani.
Angegonya kwa gari njiani.
Sasa ni ile kamekuja kuzimia okay, unajua kuna hii kuzima unafikanga kejani ndio unazima sisi unajua uko safe space, una get? So nashuku demo alifika kwa gate yake akaona hii ni kejani, akaenda off.
Ini niko safe aka switch.
Kumbe ako na Omondi mlamua hapo hivyo.
Mlamua kwa hapo kumbe anamchekanga.
Onyango Mwami.
Usikii bana jamali kwa kumbe anarekodiwa tu vile anapiga pudesha anapiga pudesha.
Mazee.
Jango wa pudesha kakamba.
Hii alipiga huyo jamaa slaps msee.
Ule hakuna kupiga alipiga.
Unadhani alifikia kuchapa hiyo pongi?
Ule alipiga?
Alifikia kuchapa hiyo pudesh.
Ule alipiga ile pudesh.
Alipiga hiyo pudesh.
Alipiga hiyo pudesh.
Unajua hiyo recording nilikuwa naangalia. Yaani huyu jamaa angepiga nduru bana, huyu jamaa.
Ule jamaa alikuwa amekuja na ule jamaa alikuwa ndani ya ndai hadi ile kitu yote alikuwa toa shambao.
Juu mwenye mali anagongewa man.
Nikumaliza tu amemwambia yani alivile alizima zibi kwa barabara.
Alikuwa anaibeba lakini amembao ndo anaikisha. Niliona nikaa kilianguka kwa stairs kikajifungua ra.
Kajifungua hivyo kimejifungua wali mblame.
Ai! Jamaa akaona ala ala, hii ni Brookside, hii ni.
Pala limblame. Alizima ka fegi.
Alafu ni kama alikuwa anajua kirekodiwa ama ile time juu mimi niliona hiyo video nilikuwa anaangalia angalia juu hakujua anarekodiwa.
Ile kitu alikuwa amepiga piga podesha unajua
Akaona acha tu nimalize man, acha tu nimalize.
ile design msame amekuja akarekodi alishindwa nini inaendelea hivi chini amerekodi manze kaita mwenye pongi bana. Mwenye pongi alikuja kama zake zime Sijui hata hiyo trauma itampiga aje.
Manzi.
Unajua hata huyo boy, unajua hata huyo ni boys kilami.
Juu, wacha nikwambie.
But ingepata ni msee wa ghetto, angemada ule boys.
Angemada boy.
But ule ni msee mlami manze, sasa hata kuhandle aje.
Hiyo stuff ina go back to maboy wanakuanga kwa serious relationship na wana allow mademu wao waende wa party and stuff.
Manze, usiallow demu wako aende solo.
So unadhani, unajua, unaona alikuwa anapigwa pongi na adue na shit. Mimi alikuwa amelewa extreme.
Manze, Extreme manze.
So what if alikuwa ameduiwa kitu kama hiyo hapo back then hakuwaijua?
Haizifanya
Manze, nakwambia.
Haizifanyii hivyo arudie kama ako na mtu wake.
Si tunakwambia anaweza sijui, unajua kuna ile ukirudi.
Ama maybe walikuwa na makosa na mtu wake akaenda kulewa.
Azi, wacha kutetea bro. Ni nini?
Sijui vile inaweza taka, lakini manze mimi kitu najua.
Wacha nikwambie, acha nikwambie, unajua kitu najua, ha? Kitu najua. Ile tu umeana tu ngeuso wako tu manzi, unajua tu huyu ndio mama na umemwana tu ati go out with their friends. Na unajua ma friends wake hawana watu wao. Ati go have fun. Na unajua ni ile fun ya usiku overnight wanaenda ku drink, watakuwa intoxicated ni nini, wavute mashada hapo.
Mi pungia, mimi demu wangu, mimi na wa kwangu.
Bro, huwezi jua kitu ina happen. Ile jamaa alipiga hapo dash man.
Kwanza first azitoka nje ati aende solo kama yuko na mimi.
Unless uko hapo. Hiyo na iko allowed man.
Unless niko hapo, unaelewa? Na juu anaweza dai maybe yeye ni tank kama atakorada, unaelewa? But kwa bukla pia ukienda unajua mademu huwa wanageukiana, unaelewa?
Mkue tu hapo huko.
Mademu geukiana, demu anaweza kukekea, demu anaweza weka demu mwenzake.
Ama akuuze man.
Demu anaweza uza demu mwenzake teke teke
Jua amepata deal fulani.
kuliko boys, unaelewa?
By the true.
Demu anaweza uza demu mwenzake teke teke. Hata amepata offer kwa bukla tu Musa anamwambia, nataka ule beshta yako, nakupatia pesa.
Alafu kuna story nilisikia. Nitakupea do, wewe ni connect.
Anatoka demu mwenzake manze, anaambia unataka tu kumkata tu.
Live live. Hiyo unajua.
Anasema unataka tu kuni anampatia 20 Gs bro.
20 Gs haezi kataa. Alafu unapata ni kadem kana kwa ngapi kamemwonenga wivu wivu and shit.
Azikataa 20 Gs. Hivyo anaona buda demu wako anakembwa, beshta yake amemwacha na finywa bro.
Anamuuza live.
Properly.
Yes, about history ya kuuza.
Na wase wanaendanga bukla, unajua wao wanataka tu msame ndo amejitepa hata ngao unga. Anaweza dinya demu wako, akuletea banza diameter si ile bana.
Amekudinyia tena. Tena unashangaa manze kwa kisima, kifo kisimani.
Ai. Mimi hata demu wangu hivyo ndo tumeachana.
Si ilikuwa accident.
Hakunanga accident.
Alikuwa amelewa, hakujua.
Hakunanga accident kwa relationship.
Alafu unajua hawezi kushow.
Hakunanga accident kwa relationship. Hiyo ya kuenda kwa bukla solo, hiyo si accident.
Unajua kitu kama hawezi kushow. Sio kwenda hiyo kuchapwa kitu.
Kuchapwa kitu unaelewa ndio uende.
Kuchapwa mjurus.
Unajua hiyo ndio hiyo hakunanga accident bro. Ushapigwa ponge bana, umeinvest kwa ponge umeinvest. Ili ponge hujainvest kwa ponge umeinvest.
Lakini kugongewa naye ni uchungu bro.
Lakini kwa ponge umeinvest, ukigongewa ponge umeinvest bro. Ni kama uko na wife bro. Umemta amekuambia wife.
Sasa ugongewe wife man umeshakaa naye mazile umeinvest hadi ushamari, unaweza achana naye bado?
Na chana.
Ai bro, kwani huwezi understanding tena?
Naacha.
Tena sio till death do us part.
Naacha.
Walai, kugongewa tu.
Msee mwingine azipiga.
Nini unadhani itakuuma sana kwa historia ya kugongewa?
Yani like mi naona like kama as a man, juu hapo wanaume wako hapa nje wako few na ladies wako more. Ratio ya ladies to men ni men ladies ni 1 to 10.
So na vile mwanaume angekaa tu chini aende tu demu wako.
Unaelewa? Unaelewa? Juu obvious kila mwanaume amekanga pudesh yake pale makejani.
Lakini unajua sa Muslim wako allowed manze, you can have to till to four.
Muslim naye wako Muslim wako allowed, unaelewa?
So bado ratio zinaweza ukipiga piga sababu zinaweza ingiana.
But as a Christian unaelewa tena as a Christian si mambo na tradition. Ukimaintain na wife jamo, maintain na wewe wife jamo. Ni wewe ni wako tu wa makejani.
So unadhani itakuuma sana kwa wewe kugongewa wife?
Itanuma mbaya manze, kitu yani nasikianga bie, yani sitaki kuwa contaminated. Unajua mwanaume, unajua ni kama nikupatia example gani?
Sasa unajua atakuita na but we use protection.
Unajua mwiko ikitumika, unajua mwiko ikitumika inaweza oshwa haraka, inaweza oshwa alafu unaweza kutoa hizo maugali itoke teketeke ikuwe safi. Bro.
Waziri wewe unajitetea, you can, mimi I can rinse it.
Lakini
I can rinse it wamba wamba nini.
unajua mwanaume nani like namaanisha mwanaume akicheat.
Devu utarinse aje? Utarinse aje?
Mwanaume akicheat anaweza rinse kitu yake kwa tu akwe tu normal tu, but dem akichezewa na mwanaume wengi bana, hiyo kitu si the same.
Labda ingekuwa tap hivi aingize maji ndani ajitingize.
Hata ingize tap si the same bro, si the same. Hiyo itakuwa the same. Yaani sita feel too fiti. Sita feel comfortable.
So acha nikwambie like hautaangalia.
Nataka tu kitu menye hata nikipata dem basi alikuwa na ex wake.
Akikuuliza like unajua kuna ile point anakwambia kwani were you here for the sex?
Unajua aziz sisi team Buddha.
Eh? Just think about the moments we have had together and stuff. Eh?
Once tuko in a relationship, tuko Na covenant, unaelewa?
Hakuna kugongea. Hii kitu ulifunga ni yako.
Tulishafunga ni yangu. Hiyo covenant tulisha make ni mimi na wewe.
What if bas marriage ingekuanga na hii stuff, unaweza funga ngeuso wako akipigwa watu wanakwama.
Unaelewa?
Kuna video nilicheki.
Iko, unaweza go spiritual.
Uliona hiyo video?
Unaweza go spiritual.
Yule jamaa bana alirogwa manzee, mjuru buda ilikuwa refu.
Ilibidi amebaki kwa kudesh.
Kuna hii imetoka latest. Sijui ilikuwa ni skit ama nini. Kuna jamaa manzee alirogwa. Unajua kuna hii ya Wakenya, sijui alikuwa Mnigeria, wewe alikuwa Mnigeria.
But urogi ni real manze.
Kuna hii ya Wakenya watu kukwamana, sio ni common.
Hiyo ni common.
Sasa huyu unarogwa manzee, mjuru inafura, inatosha na manzee jerrycan bro.
Inaangalia hadi nichi.
Inatosha na jerrycan. Ni kama uko na kijerrycan hapa hivi manzee, umebeba jerrycan mzee.
Genje, genje.
Hadi inabaki umeitoa nje. Juu haiwezi tosha kwa toja, unaget?
Genje. Genje.
Hiyo nilicheki hapa juzi.
Genje.
Unarogwa hadi manzee uende tu uombe msamaha, I'm sorry. Inaanza tu kufura pole pole, kama inches bana zilikuwa kitu 2 inches, zinaingia 4 inches, unaona 5.
Hiyo inabidi umetafuta mwenyewe. Ai, 4 inches wapi?
Unaanza kufurahia. Unaanza kutishika times ziko 15 na bado inaendelea.
Inamwagika kende mbao.
Umefika 25 manze unaanza kupiga nduru. Ai!
Wazazi waenda mapongi zao.
Ah!
Wazazi stick kwa pongi zao.
So what if marriage zingekuanga very serious? Hmm? Juu kuna watu wanafanya hiyo kitu, ingekuanga a passage. Ndio tufunge mamali.
Sasa unajua, unaelewa?
Hmm?
Unaelewa hapa hivi.
Hadi kuna kuona kama kwa witchcraft keno hapo kando ya nini, unamaliza unaingia hivi anachapa dash bar.
Unajua ukikama Afrika ni place ingine tofauti, unaelewa?
Pa!
History na cheating na marriage ni tofauti. Kuna wase wengine wanafanya traditional weddings. Kuna wase wanafanya church weddings, hiyo ya Christianity. Kuna Muslims wako tu na weddings zao tofauti.
Lakini ya Wahindi na Wagado.
Kuna Wahindi bado, unaelewa? Kuna different communities. Na different communities na practice different different cultures. Bro, ukipatana na Mwafrika, culture Mwafrika, Mwafrika unagwama. Hizi vitu kama hizo ndio zina happen, unaelewa? Hiyo ni spiritual.
Wanafungia na mamali.
Eh.
Meaning hizi ndio zile vitu zina tuli lose time.
Unajua unaweza piga dem wa Mkristo na uende free. Mkristo anakuanga like, ah, acha nikuachie hiyo pongi.
Zile za traditional zinadi wazawana wanakuja wanakunywa matei hapo nini?
Traditional. Tunapiga pongi ya msee.
Ziufungwa, hizo zile ziufungwa.
Pongi iko hapo unabaki hapo. But Mkristo ama Muislamu unaweza piga pongi yake.
Ah, hizo unapigia pedeshi yake quick fast.
Hakuna kijuju ametumia.
Quick before apeleke mzee kwa nyumba.
Eh.
Lakini una feeling zingekuwa zinafungwa zingekuwaje? Singekuwa manzee mimi uko very secure. Una feel your confidence uko nao kwa wife wako, juu unajua hata kutusi aje. Hii kitu wewe ndio unalima bro.
Hiyo la inaweza kuwa BA. Inaweza kuwa BA.
Si una feel the confidence inaweza kwenda kupea manzee, una feel bie.
Inaweza kuwa BA sana.
Si ndio?
Inaweza kuwa BA sana.
Mimi na feel hizi ni vitu tuli lose wazunye wakikaa man.
Sasa inabidi saa hii
Juu walituletea mastori zao. Tena hizi vitu haziwezi kuwa tu ati weird. Watu wanaweza fungana.
si ndio hii tuna change. Religion is ni all about politics. Religion ni politics. Religion ni politics. Church ni politics tu.
Me at some point na feeling bana church ingekuwa tu jamo.
But tukikuja kwa spirituality, ni all about tu heshima tu. Ni ile tu watu wana live na common sense.
Watu walifiti.
Yeah. But ukiingiza religion manze vitu ni mingi. Vitu ni mingi bana.
Manze.
Vitu ni mingi.
Je, story. Umeenda strip club? Any strip club tu manze, yote tu umeamua tu hii moment hawa hizi profits kidogo tu hapa manze, nataka niende ni ama hata sio splash on some chicks.
Strip club. Nimeenda kuna inengi hapa Brumo. Kuna hiyo time sasa. Unasa hiyo time sasa sikuwa ma profits.
Nataka tu depressed.
Hiyo time nilikuwa mkidi bado.
Ah, mkidi uliingia aje ndani?
Sasa usikii, sasa wacha nipeleke na rada. Sasa si usikii saa tena tuko tuna stay hapo Lower Railways. Unajua Lower Railways hapa Marine.
Najua. Aha.
Hapo ndo tulikuwa tunastaisha manze. Sasa kuna matimes tukonga tumechill tu makejani mimi na bro wangu. Usikii bro wangu ananiambiaje? Inakuwaje imefika magizani hivi juu kulikuwa na base hapo tao, kuna base ilikuwa inaitwa Octopus kitambo Kimbokta. Hapo hapo mbele kuna park fulani.
Ilikuwa hapo ndio inashika hapo sasa, ilikuwa na them shorties.
Hapo ndo ilikuwa na ai, si unasikia usikii masela ilikuwa na usikii mademu alikuwa na wine kwa pole.
Wako tattooed hapo hivyo na wako manyash.
Ai, mademu ana wine kwa pole vibaya sana.
Wamekuacha kwa sura tu mazee.
Sasa bro anaambia bro umepiga tu luku BA.
Unaingia.
Utakatika msembigi. Ah, unadunda nditni bro.
Hapo ukiwa manzee under 18 bana.
Hata tukuwa maganji.
Ni mbwenye unapiga suti.
Unapiga suti.
Wanajua huyu ni ka young sponsor.
Wanacheki rada huyu jango.
Huyu ni young sponsor man.
Sasa usikii ilikuwa inafika hivi magizani hivi kitu masaa 4, masaa 5 au saa 6 hivi. So unajua pia kuna wale mademu wana sikuwa na ndevu bro.
Hiyo time ilikuwa na ndevu. Ulikuwa na ndevu?
Nilikuwa tu na tufuti ndevu tudogo tudogo tu hapa hivi.
Lakini sio una maintain facial expressions za serious nigga, eh?
So kitu ilikuwa ni kubanja. Kitu nilikuwa nimefanyanga ni juu kitambo nilikuwa nanyonga yote. Nikishatoa nikaa kama msembigi.
So nilikuwa nikizidi hivi bukla hata na bro hapa na maboys wangu fulani walikuwa wanafanyanga hizo maarea. Walikuwa tu wa mtaa. Naingia tu free. Juu alikuwa anajulikana. Wengine alikuwa DJ, wengine alikuwa anapika hapo nje, ana grill hapo nje.
Oh, boys, Sasa oh, jina ulikuwa kuna vile walikuwa wanakujua.
Jina ilikuwa imejengeka manze. So tulikuwa tunaingia hapo na bro. Hatukuwa maganji. Tukienda hapo tunachukua tu energy drink.
Wallahi.
Sasa tulikuwa tunaingia hivi Octopus manze.
Na mna dance mbaya sana.
So before hata uingie Octopus ungepita usiku. Sinakwambia kuna mapudesha hapo kwa barabara mbaya.
Kwani hapo ndani kuwa na wale mabouncer wanatembea tembea kuuliza ati, wapi wapi drink yako, wapi drink, ama hiyo drink hata kama ni hiyo energy drink bado kwa sawa, unajua tu maybe wewe sio ukunywangi tei.
Uko tu bie, Ukunywangi tei, ama uchukue tu hapa.
But tuna support na hiyo energy drink.
Ama uchukue tu hapa, ulikuwa tu bie. Sasa tulikuwa na boys wangu. Sisi tulikuwa tunatoka angalia tu mapudesh tu. Tunaangalia tu vile pudesh na wine zinacheza cheza.
Zinacheza kwa mapola hapo hivyo, zinaonyesha pudesh.
Ikifika masaa tuna left.
Ulikuwa na steady.
Bro, buda, hizo ndio time sana steady ilikuwa imeingia sasa.
Ulikuwa na steady.
Nilikuwa na steady mbaya.
Una steady na umeacha kila mtu anaachilia free ama kuna ile unaifunika funika na mkono ati jo Nini unaachilia?
Ai. Ile ya kuficha ficha manze. Ai.
Una celebrate.
Unaonyesha wapi? Hiyo time bana uko mdiki manze unabanja buda.
Kanaweza kwa kapeka sema huyu ni yupi bana?
Juu kulikuwa na wasee hapo walikuwa wanamwaga pesa. Kulikuwa na mandai ya DJ bro. Wasee walikuwa wanaingia na mandai hizo matime wasee walikuwa wanaingia na ndai.
Mimi
Msana spend hadi do hivi kwa stripper manze. Ana wine kwa pole. Hapo Octopus ilikuwa mbaya.
Hapo amesteady mbaya hapo kwa toja lakini anamwaga do mbaya.
Sasa pesa yako ndio inabonga. Sisi tuko tu tunacheki juu.
Alafu na ulikuwa unaweza guza mamali.
Kuna wale watu ukikuwa do unaweza guza pongi, uspam pongi nayo.
Ukitoa do unaweza guza sasa. Pongi pongi yenyewe.
Uchukue do uingize hadi kwa store.
Pongi yenyewe.
Buda pongi yenyewe buda unaguza juu.
Pongi yenyewe.
Wewe ulikuwa unaweza afford ya VVIP. Unashika tu kiruma hapo hivyo. Ni maganji bro ndio inabonga.
Mimi unajua kuna kitu naweza imagine kama niko ile niko kichele vizuri eh. Nipeleke tu unajua ile ma boys days out, ile boys days out nataka ikuwe kitu ki strippers out. Eh? Tunaenda tu ile tunaenda strippers night club manze. Tunaenda tunajinice hapo manze mna kwa front line nyote.
Mwanza kama boys zako front line. Na unajua tadishi.
Mpaka unaambia manze kia huyu manze ni ash kwa sura.
Maboys zako wanaweza dishi pongi hapo bana.
Mnaambia tu security moja usivuruge boys but kaa karibu hawa ni wanoma. Hawa wanaweza huyu anaweza geuza hapa bedroom.
Utapeleka boys wako bana kwa manjamba haya.
Ameshikilia tumemshika mashati
Umepeleka sasa kwa Keroma. Umepeleka kwa Keroma na shindwa.
Mnambembeleza tu bro, tulia tulia manze hizi hizi ni noma jo.
Tulia tulia. Ati bwana wacha.
Lakini unaweza una feel aje like mkipelekwa like hata sasa kwa do.
Sasa inaweza kuwa tu fun tu, inaweza kuwa tu fun kivyake. Ni fun.
Umekaa tu hapo umesteady kwa bill tu ya boys wako.
Like inaunga fun kama boys ku experience vitu kaa hizo. Yaani una watch tu, yani ni fun.
So about that, manze unajua hapa Kisumu place na unaweza pata some test of strippers ni Otro na Club Da Place, ndio?
Otro da Place Buddha.
Otro inakuanga on Sunday na Club Da Place inakuanga on Thursday, si ndio? So one funny thing, kuna time tumeenda hapa Otro bana. Ai, sio ati miaka ni chini ama nini, but unajua hapo strict rule, hakuna story ati door kwa entrance ama stuff.
Manze.
Unapeana tu ID unaingia ndani. Sasa tumepiga sherehe tukajaribu kuhope, tumekuwa maboys tumekunywa kunywa tukaona leo ni kama denge madenge wote tuliingia late, ni kama denge wote wa area washashikwa shikwa.
Asiupiga sherehe kuliko
Tukamwona mavijana, acha tuende Otro, ilikuwa na Sunday juu Monday itakuwa busy, acha tumalize tu sherehe kabisa kabisa.
Yeah.
Tumefika hivyo manzee, wasee wanakwambia yes sana, sisi tunataka muingie ndani mkunywe pesa yenu but tupe tu ID ama ukae kando.
Walikuwa wanaitisha ID. Hizo ni vitu za kitambo.
Walitukazia hapo manzee.
Hizo ni vitu za tene. Hizo ni vitu za kitambo manze.
Walitukazia. Manzee nilikuwa nakaa chini alafu najua
Juu saa hizi watu unajua saa hizi bana, hizo ni vitu za tene manze. Saa hizi maboys wadogo wanatembea na pesa bana. Saa hizi si mabuda.
Wacha watu wa spend pesa bana.
Saa hizi ni maboys wadogo ndo wanatumia do. Sasa ukienda unafanya hivyo client. Huwezi enda hivyo huko LD nini inaitwaje hiyo nini? Timba, huwezi enda Timba ama tamasha.
Timba manzee ama tamasha, tamasha ndio ya party huko.
Huwezi enda hivyo alafu bana wanajua maboys.
Wale wasio na watu muingie ndani, bora mmespend bana, bora mmespend tu.
Wanajua maboys na kuna do. Bora umespend manze.
Wanalao wase wana wase ni business man.
Ukiona boys amekuja pale anadai kuspend. Nilipata unaona kama Potro, nilipata dem fulani amesimama hapo na keki yake juu ilikuwa birthday yake. Ilikuwa ya birthday yake. Nikapata ni dem najua manze. Akaniambia Kalivondo, rada, nikamwambia rada, uko hapa pia wewe eh. Hata mimi nilikuwa nimedunda hivyo Otro, nilikuwa nadai sana nidunde ndani juu nilikuwa nimetoka hivyo Atela. Hata kwa nasema acha niende juu nishamaliza.
Ona ilikuwa Sunday hizo days za strippers.
Nilikuwa nishamaliza huku sherehe. Sasa nichukue boys wangu twende huko tu kwa mgazi moja tumalizie na maliza nayo tukaenda makejani.
Hebu nipe hiyo picture inakuanga aje?
Sasa kufika banze kufika hapo hivyo Atela manze. Napata wasee wamesimama simama nje inashika ni rada rada ni gani. Amini nikasema acha niende niingie date ni basi.
Juu bado mimi nilikuwa tu kichele.
Hujamaliza kuspend the boys.
Sijamaliza kuspend bado, nataka bado kuspend bado, maganji bado ziko na kuspend.
Mazee. Zinasumbua mfuko.
Zinasumbua mfuko bana, nimekuja hapo na ubaya, nimesema leo nataka kusplash do mbaya. Kufika hapo na boys wangu. Napata wanatuitisha ID bana. Wametuambia tu tulieni. ID zenu ziko hapo.
History ya ID ni unapata umesahau ulikuwa umepewa tu pesa.
Nikamwambia bana, bro, mimi sina ID na niko na maybe niko na ya simu na pia time nimelewa bana siwezi time nimeenda kwa siwezi enda kupiga kwa simu time maybe nikaa nalipa bill, unaelewa.
Wanakatanga hizo za simu.
Anaambia tulia manzee, we leta tu ID. Nikasema mbona mnalau mademu wadogo waingie?
Mademu bana, hata wala hata ukuja na mademu, hata ukuja na mademu.
Wanalau mademu wadogo bana. Mademu wanaingia.
Wanaingizwa mazina mpaka unapata mademu wako hype wamefurahia kufika hiyo area, hata unawaita hivyo warudi.
Wanaingiza alafu unabaki unashinda na si mimi ndo nanunua tei. Kwani kuna masponyo wanasema mademu waingie na sisi tusiingie? Labda ni gani?
Man.
Unacheki. Hivyo ndo market yao ndo inazidi ku reduce man.
Wanakatanga hiyo picha ya simu.
Wale kata nisiingie alafu wanakubali mpasi waingie.
Mimi unajua ni kitu ilinishtua hawa last time unajua.
Nikitoka nje hivyo nikipata udem na keki ananiambia je nataka 20K. Nda nini? Enda kai kwa table na hiyo keki yake afanye birthday yake, nikashinda 20K na msame
Amekuja amekata usiingie.
Msame ikata kuingia ja. Nikasema hiyo ni ubombo.
Hiyo haiwezi piga sherehe hapa manzi.
Wache ubombo manze, wache ubombo.
Haiwezi hiyo man.
Wache wase washerehekee na pesa kiasi wako nayo.
Unajua kitu nilikuja kushangaa yule jamaa yule jamaa mlango mimi nilikuwa namwambia hadi manzi ushikilie do, mwambie biashara ni biashara.
Ama hiyo duka yao ni ndogo.
Shikilia do tuingie ati zizi ati yo management. Tukaenda tukapiga sherehe pale hatujafurahia.
Hapo management ilianza kufanya nikaanza ku raise my eyebrows manze, nikashindwa kwani kuna mabuda wanasema kama maboys wasiingie.
Lakini we the good thing umeingia strippers club. Unajua vehicle, si ndio?
Najua venye iko manze.
Nipe hiyo picture vehicle man.
Buda pale inakuanga ni bad.
At what point sasa madem sasa wanaanza kuja? Ama wanaanza tu kupiga bora mmeingia hivi watu wako ready tu wana dance.
Na iya unajua hiyo Kisumu nayo inakuanga different manze.
Haiko extreme.
Siku hizi si kama ile extreme ya kitambo ya Octopus. Unajua Octopus ilikuanga extreme design fulani.
Huko unaona pudeshi hivi unapapaswa nayo kidogo.
Juu wase wale walikuwa wanaguzanga hadi pudesh. But unajua siku hizi wamechange, siku hizi kuna vile wanaidu tofauti, unaelewa?
Auguzi shit.
Sema si kama dem guza unaguza kama kuna ganji.
Mimi nataka kuguza. Si ndio? Sasa si though iko limited, hauwezi guza pudeshi.
Sasa unajua sasa siku hizi sasa sijui vile wameweka makono. Unaweza guza guza hivi usikie umerushwa nje.
Bouncer amekunyonga mbaya. Kwanza kumbe unapata ni mali ya bouncer sasa.
Ai mbaya, hao wanakunyurisha. Ama bouncer wanakunyurisha.
Amekunyonga mbaya, unashanga kesi ni gani?
Hawa watu wao udhumo wanakunyurisha bro. Uko tu rada. Wako mboka.
Wa huku naona wagopanga.
Wako mboka.
Wa huku hakunanga professionality.
Sumba sumba tu kidogo kwa bukla.
Juu mabouncer huku hakunanga ati ni ma professional, ni ma bodybuilders,
Njei. Mabouncer wanafaa kuwa educated manze.
Mnajua kuhandle wase juu hakuna kitu mbaya kama umekuja kuspend do yako, mtu anakuhandle bana, anajua wewe umelewa, umekunywa pombe, hii kitu haiwezi kuweka tuko rada.
Juu sipendi hiyo tabia.
Jo.
Pesa ni mingi bana, tunafaa tu promote nayo bukla.
Mimi unajua kitu nafanya natamani strippers club ni ya ma videos zina nimekuwa nikiona za Mayolo.
Za mayolo ni genje.
Zile unaona hadi manze kibuda kimetoa mrija, kimeisugua, kimemwaga Colgate kwa screen.
Sasa unajua kuanga ati msee anataka kufikiria sija anatoka wapi, anaenda wapi.
Ay, ay, ay.
Hadi maboys bado wanapiga mboka.
Hizi hazikuangi that extreme.
Hizi watu wanakunga shy shy bado mademu wako shy shy.
Watu wanyonge hapo ndani kwa strippers club.
Kunyonga. Msee anadhani wewe umerogwa. Hapa ukifanya kitu crazy.
Ukianza kunyonga.
Hapa ukifanya kitu crazy sasa wanasema wewe ni chizi. But tunajua huko majuu. Msee anakuwa kunyonga tu hapa na anasema anakuacha tu ufanye shughuli yako.
Kunyonga though is a normal thing.
It's a normal thing.
Umenyonga. Umenyonga.
You know, start disclose hapo comment.
Come on, man.
Yeah, disclose hapo comment.
Give us some entertainment shit. Some entertaining shit, man.
Ai, kunyonga nayo.
Hujainyonga.
Wase unyonga though.
Chill.
Wase unyonga though.
Unajua kuna ile kunyonga mazee, kuna ile kunyonga mazee unapata ngeuso wako mazee, una data your girls from Mayolo. Unajua kuna watu wako privilege wanapata mademu wao walikuwa nao wakaenda majuu.
Awase.
So unapata the time ile time yako manzee wasianga kume club manzee una make through tenje una get eh? Anakutumia stakabadhi. Wewe through screen hapo wewe na nini yako inaitwa aje? Mr. Rimis.
Hao wase lazima wasafi.
Miss.
Wase wako na long distance relationship
So una feel lakini unajua umeiongea, lakini una feel it's kwani kunyonga is a bad thing?
si bad thing, but kwa mtu ana grow, youth man ana grow, anaweza ku experience adolescence au nyonga.
Ndio nakuuliza, is it a bad thing?
Si a bad thing.
Wewe unaweza advise your child just to imagine, to assume Sasa wewe ni mzazi, unaweza advise your child bana ati instead kuingia kwa hizi sex za mapema mapema and stuff, eh?
Si a bad thing, si a bad thing.
Nyonga bro, nyonga. Acha story ya nini nini ati unatamani tamani madem na wewe ni mtoto.
It's a good it's a ni a good way of ya ku prevent nini hii sexual transmitted diseases, unaelewa?
Nyonga, unaweza advise mtoto wako adu.
Ni iko healthy sana, iko healthy.
So it's a good thing.
Iko healthy.
So you do it.
Like mimi naweza advice watu wanaifanya. Waifanye. Kama hujaamini hapo ongea, hamjapimana ni nini, ifanye bro. Mimi sikwambia tunanyonga.
Wewe jinice.
Kasirika hata na yeye, jam na yeye, ruka na yeye mbaya sana.
Take your time.
But ukienda pale chini ya maji, we nyonga. Wewe ndo unajua kenye una benefit.
So like
Juu hiyo naonga tu ni unataka kutoa hiyo pressure, hiyo stress, hiyo ndio usifikirie about sexual
so kuna vile unasema manze ati kunyonga at some time ati ina healing like depression and stuff.
Yeah, juu unaweza pata kuna maboys wengine maybe au maybe kuna venye wanaweza wakienda kukatia dem waingii box, unaelewa?
So we nyonga tu.
Ama anajiona like yeye hawezi fikia dem wakati yeye, unaelewa? Kuna maboys anafunga kwa hizo matrauma hadi ukimwambia kuna podesha anashangaa, unaelewa?
So like acha nikuulize.
So like the best way kwa advice, juu anakuanga careless, watu kama wanakuanga careless, wanaweza ndo wase wanaweza pata, wanaweza kuwa, wanaweza hamiwa na diseases, sexual transmitted diseases. Huyu jamaa anaweza pigwa hata na AIDS buda. But kitu unaweza muadvise ni kama amezoea kunyonga anyonge. Hawa sio rukia pongi.
Lakini so kuna very big difference ya kunyonga manze, ejaculation ya kunyonga na hii ya kunini ya ngeus, uko na kingeus.
Hata dem akimwambia ati ampatie pongi. Yako.
Kuna difference. Zote umemwaga bro.
Zote nizimwemwaga tu. Si ni kumwaga.
So hakuna difference.
Hakuna difference. Dem akupige BJ, umwage ama ujinini.
Yaani so long as umemwaga zote, kumwaga zote ziko the same.
Ziko tu the same. Hakuna tofauti.
So kama imekuwa mbaya mtu asiende arape msee, anyonge tu.
Si ni ile tu una release hiyo nini ndio feel too fit. Hiyo ni kitu muhimu.
Yeah, lakini bro bana, kuwa on some fine chick bana inakuanga different bro.
Ama boys wewe kuna kitu muhimu na
Hiyo upata kwanza ni first time umekata kama 3 months.
sasa hiyo ni mindset sasa. Hiyo sasa ni mindset.
Unaweza mwaga some heavy nut manze, hadi umetetemeka hapo, umemnyonga hadi umepiga nyongolo.
Hiyo ni mindset. Yes, sasa ni
Umepiga nyongolo hivi. Umetulia chini bado una crawl.
bado na roll tu na yeye mbaya mbaya.
Usicheze msee.
Hiyo
Hizo vitu hazikuwangi the same man.
as only the same sasa wewe unataka flavored things, unaelewa? Hata kwenda kwa super kuna kitu ile kitu normal, kuna flavored, kuna nini.
Kuna sukuma ya duka na sukuma ya soko fresh imechunwa.
Kuna rule msana za manage tu na kitu ako nayo. Kwanza ukienda mostly ushago unaweza pata tu msako na wife moja na wakidi wa 10.
Lakini unaweza advise unaweza advise mafano wetu kama tuko na mayanga, as in mtu asifeel weird kunyonga.
Wewe usifeel weird kunyonga bana.
By the way, umeisikia something about but
Nyonga bana. Ka usirisk kwa pudesh, maybe you trust. Kwa una feel imekam, hiyo urge imekam, maybe unataka kujua.
kunyonga aje?
Hiyo urge, hiyo kitu inakujanga hadi maybe unachukua tu boys anachukua tu menji yake anaweza kutext pudesh hata iko. Una text tu pudesh, mambo msi uko kwa wapi?
Imekurusha vitu.
Inakuaje? So come. Unaelewa?
Ule iko kwa ile kukatia na ile sex, ilikuwa inaitwa sex chatting.
Sex
Ati imekuwa kwa mlango yako.
chatting tulikuwa tuna do ile design.
Fungua kuja direct kwa bedroom.
Design mna sex chat na dem.
Mpaka unashangaa kwani ana wazazi wapo kwa net fungua.
Hiyo design sasa, bro wangu ndo alikuwa mgenje, yeye ndo alikuwa ananipeleka na mrista. Bro wangu alikuwa na sex chat na madenge design. Unasikia wamebonga kuhusu sijui nitachukua sijui sponge, sijui nipitishe, sijui ni kwa pudesh yako, sijui nifanye nini tushike shike. Sasa mimi nilikuwa naona kama vitu.
Hiyo ni matext ama ni ma voice note?
Hizo ni matext tu, ni matext.
Text tu refu na mrudishia kanasoma kanaiva.
Ni matext tu ndefu. Juu hizo time SMS zilikuwa zimeshika.
Zilikuwa zimeshika hata mimi nakumbuka hizo time.
SMS zilikuwa zimeshika mbaya. Hiyo ndio time sasa hiyo ku sex chat zilikuwa zimeanza.
By the way, watu wanafanya sex chat saa hizi kwa advanced. Juu unamrushia hizo mapicha.
Iko advanced juu kuna matinda, kuna ma social media.
Unamrusha picha za hizo vitu. Unajua hiyo time huko unarusha picha yote bro.
Hiyo time kwa picha.
Ni matext zinakumfanya zinakumada.
Raw, raw. Yaani raw.
Unasoma hivi manze.
Dem anasema hivi hadi anakuwa tu horny.
Lakini ilikuwa upuzi.
Siku hizi unajua lazima msee acheki pudesh nda akuwe horny. Hebu tuma hiyo pongi.
Tuma nione.
Tuma hiyo pongi.
Tuma nione.
Msee akituma pongi na anasema pongi iko qualified.
Tuma wa kwanza.
But kitambo ilikuwa ni lugha.
Umeikwa kwa zile ati
Kitambo ilikuwa ni lugha. But siku hizi hakunanga lugha. Lazima dem atupe pudesh ucheki. Ndio smash. Kama ina shape BA.
Potential people are different different man, you know?
Zinakuwa different different manze, zinakuwa tofauti tofauti bro. Unafaa kwenda kwa Google uangalie vile hizo manini zinafanana tofauti tofauti.
Hizo vile ni different man bro.
Ni different.
Lakini unadhani hiyo kwa kuziangalia ndio difference, ndio? But feeling nayo the same.
Sasa
So long as kama ni tight ama ni
unajua kitu inaitwa ice. Ice zinafanya zinaletanga flavor kwa mind.
ice.
Hii macho yako.
Oh, macho ice.
Macho, kitu macho yako itaona raw hivi, ikiona pudeshi hivi. Unajua kuna ule msaoni.
Huu prefanga kupiga shughuli ukizima light ama Tuone tuone bana.
Light kwa on, buda.
Mtu asiwe mwingine.
Bana, mimi niko clean, buda. Mbona tuone, kwani unaniogopa?
Mtu asiwe mtu, mtu asiwe mtu hapa hivi.
Ni nini?
Uja experience kupata chick mwana amekwambia jo kwanza zima light.
Wewe nakwambia hiyo ni baby ni hiyo nakwambia tu bana, si haiwezi make.
By the way, kuna literally some shy chicks hawapendangi like aish.
Kwanza kuna boy alinifunzanga kitambo nikikunga na yeye, alikunga Mganda. Walikunga matwins wawili, walikunga ma bad boys, walikuwa wanapiga mapudesh. Alikuwa ananipeleka na rada. Alikuwa ananiambianga kuna dem fulani alikuwa anadai kukemba na kondiko. Huyo dem akakataa ati hata ati akikemba na kondiko atasikia utamu.
Ah, ya, hiyo naweza gwaya bro.
Huko anasema ati hatujapimana, huyu hatujapimana na tukembea, na aliacha pudesh.
Naweza gwaya gwaya. Unakuwa umejinda siku unasikia amevuta ati hiyo ni nini be?
Aliniambia lisare. Aliniambia lisare.
Unaweza sare.
Mimi na sare bro.
Kwanza umechapa hivi ngingapi unapata imekataa kuingia.
Wewe uko kwa mechi na ati uko na mechi na dem, alafu anakutolea kondiko. Unaweza endelea.
Mwana anaweza gwaya ni huyu mwana tunaenda kupiga hivi. Ameshika mrija akaivuta akatoa. Akabalansa anataka ku Wewe utapiga tu na
Wewe anakuwa
si, yes, narudi si. Okay, lakini huyu mwana anakuja kwa dali mzee, kwa nini?
Ah.
Yaani alifanya ni understand.
Understand kitu inaendelea.
Usiniue bana, usije ukaniua.
Hapa sasa hizo wanaanza kumada madenge.
Nakwambia manze, niexplainie kwa nini tutoe hii kitu. Kwa nini tusitumie mpira?
Mpira kwa nini?
Kwa nini?
Mbona?
Sasa kuja sasa kuniambia by then nilikuja nilisianga sijui. Unajua madem pia wanakuanga very funny. Nilisianga story ati kuna wengine kuanga allergic to. Umesikia hizo shit?
Mademu kunga allergic.
Ati ako allergic sijui akitumia hizo stuff tena mfeve huko chini.
Hey, damn.
Unamwangalia hivi unapata jo wewe na uko kutu.
Mbaya. Mzee kijana ki texting dem maybe kuja makejani. Ampige podesh. Unajua kijana anajuanga kijana ki text dem ati welcome. Unajua kijana anajuanga tu ni kukaa, ni kupiga tu shughuli. Juu hiyo ndio kitu iko kwa akili yake. Hiyo ndio kutu iko kwa akili. Kijana anadai.
Upendangi kuambia dem ali ile kwa kejani unajua kikam, eh? Ina go down, hakuna story unakuja hapa tena tunaanza kuangaliana.
Sisi unajua kijana anakuwa ameconclude aje?
Unataka kuspend sana na unipei kitu.
Unajua kijana anakuwa ameconclude aje? Akichanua denge akuje makejani inakuwa tu ni game. Hakuna riba nyingi. You wanna spend.
Ah.
You spend yote.
Wewe ita tu manze, mimi nataka kuwatch tu, niko na movie fulani.
Huwezi ita pudesha tunataka kuja tu kuwatch. Wewe unaweza ita pudesha tunataka tu kuwatch. Au niambie unaweza tu ita tu pudesha tunadai kuwatch. Kusema tu kweli na unatoa do yako kutoka transport hadi dishi.
Tunaweza watch. Tunaweza watch our videos.
Hadi dishi, hadi aende tu bado unamwambia ah mimi ni mzuri. Mimi sikwangi hivyo.
Ay, hapo nitakuwa by the way, hii kitu watu wa kama honest, watu ufanyanga hivyo deep down wanakuanga wamekasirika ka fucking.
Mimi sikwangi hivyo, wewe enda tu. Wewe ni gay, wewe ni gay.
Anashanga tu shit.
Huyo basi ni gay.
Kwani sijapiga tu ipudesh.
Huyo ni gay best friend.
Ah, unajua kuna wale unyimwanga.
Huyo ni best friend Z. Boy normal tu mwenye ako na jeans za boy Buddha. Anakutambariza. Kawe ni dem amekwambia come.
Hakuna cha umorio.
Hakuna cha umori. Hakuna cha umori.
Anaanza tu kupea ma green light, yani anakuonyesha tu ma lights ati one anadai kupiga kitu.
Unajua mademu unajua wanatesanga maboys design, maboys wanabidingi wameelewesha ndo wapige hata kama ni best.
By the way, mimi unajua
Na hiyo process ni ndefu. Si dem akupatie tu kitu alafu mpatie hiyo gwala.
lakini funny thing, unajua kitu mimi na finding weird, unajua inakuanga gani?
Wacha kujifanya ati sijui nini.
Hii point tena manze hadi unajua mademu juanga kitu hata nyinyi mnataka, maboy wanataka stuff, si ndio?
Sijui kama wanang'am.
Si utaka get eh? Wanang'am.
Wanang'am.
Wanang'am hata wao unapata wao deep down hawatakangi hizi relationship. Hawadai.
Wanadai tu fun.
Huyu unapata amekutamani tu pia anatamani, acha ni jamani akwe mkulima dakika zingine tatu. Alafu tuone tu tuko tu mamori eh.
Unalima mbasha.
Lakini sasa unajua ni ile apenda you come clean like that's what I want. Anafeel ataanza kuonekana. No, come clean. Tell me bana.
Come clean. Ambia msee shughuli unadai.
Show ni hivi na hivi.
Ukiambia jango shughuli unadai.
Utapata shughuli different bana.
Alo, muhimu, inakuwa rahisi.
So most of them wanapenda kuja clean manze, hata mimi najua kitu yenyewe umekama umejitetea nimesikia yes. Lakini kitu nataka ni pudesh. Tufanye hivi. Sasa hizi niko na msee but nini nini nini. Ama sina msee but nikikuwa Dubai, lakini sasa mtumie protection stuff, okay.
Hivi ndo nadai lifestyle yangu iko ya.
Itakuwa simple, watu wanakuwa focus na the right things ya kutafuta do.
Juu kitu inafanyanga tu mwanaume asitafute do ni kutu.
Lakini umerealize wanaume utafuta do manze ndio waharibu most time.
Unajua mwanaume akishapiga, mwanaume akisha, ndio maana unasemanga uoe mapema, unaelewa?
Ah, mimi siwezi advise kuoa mapema.
Ukishaoa mapema, hata ukishafanya sex, unajua sex ndio inakuanga priority kwa a man mwenye ako na energy mingi. Kwanza youth man, wacha nikwambie kitu moja, wacha nikwambie kitu moja.
Lakini mwanaume anaweza fanya sex hadi 60 years, hadi 70.
Mwanaume anaweza kuanga na energy kwa at 16, au sema anaweza kuwa at dream. Energy ni mingi. Energy ni most bro. Hii design unafaa ku drain energy kiasi, unaelewa? Na hiyo ni kutu unafaa kuitoa. Ndio focus na maisha. Usipotoa hii kutu. Ndio maana unaweza pata hata msanii anaweza tena kubuy pombe, akishapiga yako tu bia. Unapata tu kwa ofisi anapiga tu kazi mpaka bia. Tena after a week maybe tena inamkujia. Unaelewa? Hii ni kitu iko.
Kweli.
Watu wanafaa kuinormalize. Kutu ni kitu real.
Lakini usiaicheza na kutu.
Itakupiga mbaya.
Kwanza saa hizi vile tumejipin majalo, imagine Kisumu na kuvaa majacket during the day.
Kisumu bana, Kisumu tubangi jalo.
Sasa hii kuna njeve.
Huku tunavanga mavest bana.
Alafu unajua game ya Kisumu inakuanga deadly. Wasi ugongeana hii Kisumu. Unajua Kisumu ni ndogo design, unaweza hata kati ya dem. Unaenda kuambia boy wako about hiyo dem, unapata manzi anamjua.
Kisumu ni ndogo walai. Shina kuudhi.
Hiyo stuff mimi ni heartbreak mpaka naanza kumkuja, nimeanza kumuuliza bro, umeigonga hiyo mali.
Ama unajua msana igonga?
Ama unajua mtu anaigonga man.
Unajua msana igonga ni tu bro. Kwa tu.
Inakuanga noma manzi, anza kusikia story yake ati ache. Alafu nasikia boy wako amekwambia ati achana na hiyo dem. Na hapo in the next like 2 days umeshaambia hiyo dem ati kuja.
Na wewe sasa ndo mapenzi imeshika na hata mnagongana mbaya nyama kwa nyama.
Ai, mapenzi imeshika ukaelewe. Ati achana na udemu, dem kwanza usimgonge.
Atuyo usimgonge.
What? Alafu unapata akupei details zote, amekuweka na depression, hapo umempigia yangu ndaka tu credit charge nimeongea huyu boy hadi explain.
Amekumada.
Ati by the way ulisema tunajua udem vizuri.
Anajua mtaa yao.
Ati hebu ni show mimi ni boys wako. Ama nimeikosea. Manze alafu unajua bwana kuuliza ati ama umemfinya. Unajua wanaume wapende come clean, akishaanza kwambia wewe achana na huyo dem. Unasikia ati zi unajua kuna tu venye anapanga panga manze ni lakini wewe ni show tu.
Penangi come clean. Mara hiyo come clean.
Yeah, maboya pia unaweza panda come clean before usikie the clear story na umepiga pudesh.
Ni tricky.
Ah, unataka kwanza usikie story ndio ujue utafall kwa line gani.
Kwa line gani man?
Wewe wacha. Mimi
Ni tricky.
kitambo chon time. Kuna hizi mamali unapatanga manzee, wewe umeingia area mpya, umeingia kama ki hot boy eh. Unakuja manzee umepigana tu mali fulani. Unajua hii maneno ya protection by the way inakuwa good thing bana. Unajua zinafaa by the way zikuwa advice kwa mashule pia, hizo zikuwe part of learning, watu wajue wanatumia protection.
Best. Inakuwa best. Yeah. Kitambo alikuwa anapeleka shule hizo manini.
Kuna jamaa wangu amenitext bana ati Pinches. Hapo sasa nisha travel back. Pinches bana, unajua ile mali ulikuja mtaa ukaifinya finya. Sijakwambia. Huyo mali manzee tulimwonanga akifinyana na boys tunajuanga yeye umezanga dawa. Ai, niliingia, unajua niliingia kwa depression juu unajua it was nasty but tulitumia protection. Unajua kitambo nilikuwa na hii tulikuwa unajua my dad alikuwa yule msemo anafunza na matisho. Anakuletea ongei sana, anakuletea mapicha za watu udeki, unaona dedi, anakurusha hapo.
Alikuwa ana dedi mbaya.
Umeona hizo picha? Hiyo ni ukedi.
Ya amekumada.
Hey, unaona mapicha hivi hadi goosebumps zinaanza kutoka mazuri na mtu anatoka huko na mzae ni nini ati.
Mambo na kudate. Mbaya.
Yaani alikuwa anakufunza mapicha msee.
Si picha ndio inakufunza.
So ilikuwa kama mzee inabaki tu unapiga shughuli.
Ukiona ndo unaamini.
So unajua kitu ilinitensisha huyo dem, tulikiss, tukakiss, tukakiss msee. Msee sijaingia kwa depression hiyo design. Ilikuwa sijui ilikuwa 2019 ama 2017 kwenda huko. Sijaingia depression hiyo design.
Depression
Na boy wangu manze, kumbe nilikuwa napata tu ni mafununu tu alikuwa tu ananisambazia. Bana niliingia kwa nakula ma fruits.
but
Na keep on fit na amka morning na jog jog. Unajua
kukemba dem once hata kama akiwa nayo ni ngumu upate.
usiai jidanganye.
Ni ngumu, like nakwambia, like uke tense, like ni hard.
Usiai jidanganye. But ulisikia kuna shindano fulani imekam, kuna vaccine fulani imekam.
But continue to hiyo nasikia nimesikia
Ati itakuwa sijui 3K.
ni 6 months.
Lakini na kuprotect for some time. 6 months. Ilikuwa 6 months. Una feel hiyo idea ni fine?
Idea si fine.
Hii kitu ingekuwa tu ya forever man.
Mbona
Unadunga na nikishapiga injection, mimi niko on.
watu vaccine, watu vaccinate.
Mimi niko on. Kwa nini to 3K after every 6 months?
Na ni kitu kama wanaweza iprevent, so wanaweza itreat.
Hao watu wako busy bana. Hao watu wanajua dawa.
Wache utiaji, wache kufanya biashara na binadamu.
Kitambo ulikuwa unasikia zile fununu ati hizi dawa zilikuwa zina mtu alipata dawa akamadwa.
Mimi hiyo dawa siwezi, mimi hata hiyo dawa mbona niende niekewe na mimi natambua tu msipa mjamu.
By the way, hiyo inakuanga good thing man.
Hiyo ni kwa wasee ma player.
Maplayer watu wa street bado inakuanga tough.
Watu wa streets, watu wa street.
Lakini street you just condomize.
Bado watakuwa wamewafanya compromise.
Just condomize. Kwani kuna nini?
Vitu kaa hizo.
Lakini kuna kidhaa punyeto inakuanga oh, unashangaa manzee ni hita gani iko hapa ndani.
Usitoe hata usikia ni tamu.
Unakuwa tu umekausha lakini manzee ume maintain tu.
Usijaribu. Usijaribu kuitoa.
Una trusting stories za pull out game. Okay, by the way, it's a good thing. Unajua wewe unakuanga my nigga mwana kwa very focused relationship. Now tuna look up to you.
Don't look up to me.
Juu pia sisi wazee.
Look up to God.
Ah, no, look kwa history ya relationship and marriage. Juu wewe unataka tufungue hii maneno. Ukishafungua hivi pia sisi manzi utaona tumedance na suti hapo yote.
Sinakwambia tu ni God tu.
Ni God. So ndio nakwambia manzee, unaona hii story ya relationship inakuwa very serious design hapo sasa hata ma stories za kondiko zinakuanga past tense.
Ni God. Hey,
Design hata wewe ukija kwa pori.
Ushaipenda dem design ukienda kutumia kondiko na shangaa dada.
Sasa ndio nakwambia manzee, akuje tu hata sorora vitu zako apate kondiko ni kesi.
Wanaweza zua na wewe mbaya. Hata kupata tu kondiko kwa toja.
Ni kesi mpaka unashangaa what the fuck.
Buda unaweza mtini.
Unamwambia hata hii tulienda event fulani watu ilikuwa wanatoka about condoms tukama tupewe.
Hey,
Buda, ngeusa amejama ameanza kupack vitu mpaka unashangaa what the fuck.
hadi anadai kuzidi bwana, anadai kuzidi mtaa.
Sasa unajua mkiwa kwa serious relationship kama hizo zenu, inapatanga bana, lazima kuna vitu kama mapull out game lazima. Hizo ndio time una experience vitu kama hizo. Bro, umetigiza game kichwa hivi kaa hiyo sio mambo yako eh. Kama umeamua hii kitu ni nyama, ni nyama.
Hivyo tu nditni.
Hakuna story mingi.
Hakuna story mingi, nditni. Nditni na full pressure.
So kuna hawa si convince madem sana hadi madem kuja kubelieve ati pull out game inakuanga fucking very real. Pull out game, yes, it can work, but hey, hata wewe kiendesha lori eh? Kwa hiyo speed tu unajua, alafu hizo last moment bana, speed yenu unaendeshanga hiyo ni inakuanga deadly, inakuanga manzee, no break man.
Inaonga muhimu. Inaonga muhimu hizo sio last minute.
Ah, tuachane kudanganyana.
Ati bado uko na time ya kupiga break. Ati bado uko na time ya kupiga break.
Sasa ati yo sijui
Ati ufanye mashughuli juu juu. Nditni.
Manzee.
Majambo wa shop buda imwaginjei. Nditni.
Manzee nditni. About your story man, alafu kuna story fulani nilisikia ilikuwa imenichukua attention. Kuna unaona hii design na mambanga manzee wa mbanga kidedi eh? Mambanga kujanga manzee huu parade sijui anapiga risasi ngapi kwa hewa.
Wanapiga hizo marisasi wanapiga, si lazima wapige wa salute vijana wao.
Kaa ngapi hivi? Zinakuwa 28 ama sijui hata ni ngapi, but kuna risasi wanapiganga.
Sijui ni ngapi but
Para, para. Saa juzi nikiangalia angalia mtandao kuna jamaa wa kukata mti sijui wanaitwanga sijui water, sijui wanaitwanga aje watu wa kukata mti.
No.
Sijui watu wa kukata mti yao.
No.
Huyu jamaa alikuwa anapiga hiyo stuff yake. Ngrrr. Rrrr, anaweka chini. Rrrr, anaweka chini. Waziri kajua wazee. Ai, death saizi watu wana celebrate bana vi different bana.
Ukidedi watu wana celebrate bro.
Ai, vi different bana.
Hakuna watu mbona walie?
Ah.
Sina kwa celebration, wana celebrate life umeishi.
Umetuondokea.
Death kitambo ilikuwa wana celebrate life umeishi. Wakikuzika uta reincarnate. Hakuna kulia.
Lakini story ilinibamba. Huyo jamaa alikuwa alafu alikuwa one arm, one man army.
Kuna saa
Sijui ende sijui
ingine niliona kaa hiyo. Sasa usikie watu kwa mangata tu hivi au masoja wanapiga masaluti zao, wanasema masaluti zao. Sasa ule mse wa tarumbeta. Maana afa apige vu, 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 vu. Usikie alikuwa anapiga tarumbeta na nimekataa. Inafanya fu, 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 fu.
Inatoa hewa. Mpaka unashangaa, jamaa bana ni mangata.
Wala kana kupasua. Hadi masoja kana kupasua wenyewe. Huyu jamaa kweli
Bana rada undita ila hewa.
haina, haitoki.
About that bana, kuna wasee celebrate matanga vibaya. Kuna watu kimbia na by the way, hiyo story, hiyo idea ilitoka wapi?
Enda Western community, wende Luo community, watu celebrate death. Yeah, watu celebrate death.
Kuna wasee ukimbia alafu kucelebrate haina shida. Kwa nini tukimbize body tukibeba?
Si lazima jamaa afanywe sherehe, anafanywa sherehe ya mwisho.
Juzi hapa hapa juu hapa jana na mkipasa, unajua kuna wale mandifu unajua kuna wale mandifu, unajua kawaida mandifu wanakuwa wale wanafanya kama final touches ati bro kofi nimekuwa tena malizia malizia, alafu pata amepiga msumari za juu juu.
Ilisha. Hata wapasue wasipasue.
Next minute mnakimbizia maiti hivi anguke chini man.
Hey.
Mimi nitafunguka bro. Mimi hakuna kinaenda kushika ati namrudisha ndani.
Kuzingiza maiti ndani ya sanduku.
Ai, kwa nini?
Si ni msetu. Ni vile tu amedozi.
Amekeyo.
Ni vile tu amedozi.
Ako off.
Hakuna hata kitu kingine ati unafaa ku overthink.
Ah, hata niko hapa frontline ati mazena.
Uki overthink utakimbia.
Adunda tu, anaona tu imepasuka prr, kana roll hapo hivi.
Akadunda.
Anaweza ruka hivi apite hivi.
Hiyo nayo utatoka siaka mbaya. Hiyo nayo utatoka siaka.
Kuna hii kitu watu wame normalize, like my youth sana sana wame normalize, like youth akidedi hawadai kujali familia yenu mnadu nini, wamechukua body kama kuna field hapo hiyo area, wamepiga malapi, wamepiga malapi.
Juu Unajua hapa hata Kenya hata unajua hapa Kenya hapa tufanyie anything na hizi wase wamededi.
Ama hiyo ndio sign, hiyo ndio kumcelebrate.
Ushaona zile ma clips zinatoka kwa sijui ni Nigeria ama Ghana. Wanazika msata kwa nduthi. Kama msika nini watu.
Na nduthi yake.
Kama kwa hivi ya nduthi.
Si hao ndio sasa wale watu wanafanya watu wanaanza kuchimba shimo.
Wasa wanakuja kumuona hivi juu ya nduthi. Kama nini hivi juu ya nduthi.
Ako tu on hivyo.
Ako tu on ama mmemeka hivi amekaa hivi chini.
Alafu atazikwa na hiyo nduthi.
Hivyo ndo atazikwa. Hata amekaa hivi.
Sasa kwa nini mtu anateseka asi time tu time hii family siku moja iko nichimbe tu hiyo nduthi nirudishe street?
Kwa nini wewe unadhani kuna wase wachimbangi kaburi?
Si ndio nakwambia hapa Kenya unaona hizi coffins.
Wase wanazikwa hadi na suti, msana anaenda kuchukua suti bro.
Coffins wasi uzitoa. Hiyo suti tu, hiyo suti tu ako hapo juu hiyo suti.
Mbwenya anaenda kuikindika kushinda nini?
Hii mbonya ndio yangu, hii mbonya nimeipangia nataka kuivaa bana mbaya.
Hata ukipata hapa kwa hizi ma place, hizi place wanazikanga wasee, unazika mtu wako.
Street hawezi jua.
Unaweza utakuja kupata hapo mtu wako. Wanaonga wamemtoa buda.
Quick fast, hii shimo bana ni ya biz.
Wametoa mwili yake wameenda kuchoma, hiyo shimo ni ya biza.
Kuna mtu mwingine atakama hapa hivi manze.
Wamekushika watu wamekuzika na goro. Unatolewa hizo magoro mbaya.
Ai, quick fast, quick fast.
Wewe ni shy ushabe.
Lakini ya nduthi na itakuwa ina tempt watu wengi. Utapata kama jamaa kako hapo ndani ya crowd anasema walai.
Isenke ndo nadai.
Next week niko boda manze Kisiani.
Anapiga tu za maseno.
Next week siko area, naanza busy ya nduthi huko ni.
Sasa kizia.
Siko Kisumu sasa.
Hiyo ni bad. Vitu za mtu amekufa, acha mtu amekufa.
Hizo ati spirit za kufuata na hiyo nduthi. Nduthi itapiga biz bro hadi ushangae what the fuck.
Hapa Afrika bro, hapa Afrika wanazika watu, wanazika wasee na torch na kifagio bro.
Hiyo ni noma. Lakini unadhani hizo vitu zifanya kazi?
Wamezika msee na nduthi. Msee hata kuendesha maisha yako, hata kuendesha zinafanya bro.
Wewe unadhani hizo stories za torch na kifagio zinafanya?
Zinadu.
Ai man.
Zinadu mbaya.
Si unapata tu kajamaa kametokelezea tu.
Zinadu mbaya.
So mimi na feel
About politics. Umesikia vile politics saizi kunaenda.
Politics na get vile kunaenda man.
Mavijana saizi wako rada na politics, wamechanuka mbaya.
Kwanza sisi ma politicians saizi tunataka kuuzia, tunataka kupea ma youth saizi ndio wanaangalia.
Mavijana si ma politician hadi.
Unajua watu wana view pia hii podcast ni wasee manzi wako na kura round hii.
Sisi ndo tuna determine. Tuko na kura kwa mkono.
Hao ni watu analysis hazidanganyi man Watu wako ni watu wako na kura.
Na analysis zidanganya.
So hao wasee pia tuanza kuwa host hapa podcast bana, waambie wasee vitu zingine real juu saa hii tumerealize hapa mtaa. Kwanza sisi kama Nyalenda A, story yetu naona vile inaenda sio fit sana.
Story yetu ya NDBA.
Kwanza ikianzia kuanzia maneno ya MCA, story iko kwa ground ni different. Hapa tuwezi danganya, vitu ziko kwa streets.
Mimi hadi
So tunaweza tamani manzera tukipata chance ya tupate huyo jamaa kuja hapa kwa pod, tuta organize bana, we still growing.
Ambie mayouth mbili tatu, ambie amefanya nini ama anataka kufanya nini.
Mbili tatu.
Juu saizi unajua sisi tunataka kuona na macho, hatutaki kuambiwa na mdomo.
Manze. Tunataka kusikia hizo story na watu wafanye.
Unakuja kutuambia tu ankali, ndio hii nimejenga lami, nimefanya nini ama nimefanya nini. Tunataka kitu kuja na.
By the kama story pia iko different, at least watu wakuje waambi.
Sasa hatutaki do. Sasa mimi sitaki pesa ya politician any.
By the way, unadhani saa hizi kama MCA anatumia nini gani kuongea na ma youths and stuff? Ama yeye aongeangi huyu MCA?
Mimi sijai meet na MCA wa mtaa.
Uze meet hata na yeye na
Sijai communicate na yeye, like hatujaipatana like.
So at least round hii tuko na something. At least akuja ambiwa wasee mtaa. Unajua kuna ile mnaweza kuwa mnaona vitu hazifanyiki lakini hamjui kitu ni gani.
Ni gani?
Ni gani ili tujue hiyo story. Lakini je story pia tuko na wasee sasa hizo wanakamba na. Sasa tuko na wasee, hii round hii itakuwa tough.
Vitu ni mingi, watu ni wengi, saizi ni tough.
Ma youths wanaingia, manze big up manze. Kuna MCA hapa Milimani. Bana youth man, manze sasa hizi tu support my youth man.
Ni youth man, ni youth man.
Huyo jamaa manze, nimeangalia manifesto yake. Huyo jamaa mbona ako serious.
Sasa manifesto, sasa tunaangalia manifesto kitu msana anadai kudu.
Manze Victor, anaitwa Victor manze. Huyo jamaa ako on bana. Watu wampige tu support.
Sijamsikizia but na kwa wasee wamcheki wapige support tuone Kenya anaweza do.
Yeah. Alafu manze hii ndio the last episode ya hii nini episode 10 ndio ilikuwa the last episode. Tunataka ku change, unaona next episode tunataka ku invite guests, tunataka ku ma video.
Yeah, kitu kaa hiyo.
Unaona kuna hii design tunaangalia video zingine mnadhani mnashaka hii ni video gani tunaangalia. Tutaziweka kwa screen bana.
Tunataka kuziweka pia kwa screen.
Ni ku change change bana, upgrading hapa na pale bana.
Upgrade lazima ikuwe genje.
Na watu wasikose kusubscribe bana. Si ndio?
Subscribe manzee kwa UPUZY Podcast manzee, mshare link.
Subscribe ini. Kama unataka kuwa part of Upuzi Nation, Reach out.
Kama Comment hapo, comment, usi reach out, just comment there kwa comment section.
Comment hapo.
Tutakupata.
Tutakupata.
Pata wewe ni nani, we comment tu hapo.
We will host you.
Uko na ideas pia, comment hapo kwa comment, ukitaka nani akuje next.
Yeah, mseme nani tunataka kuhost.
Comment hapo hivyo. Kisumu tuko kila pahali.
Kisumu everywhere, ma local artists wako invited, local talent. Tuna appreciate everything, man.
Mtu kama ni artist, kama ni politician, kama ni nani, just comment there, we'll reach out to you.
Everybody. Comment.
Bora ume comment, we'll reach out to you.
Views ziko bana. Watu wanawatch hii podcast. Nani watu wa mtaa?
Hello.
Hello.
14.